Lastborn wa Yanga, jasho linatoka kushangilia goli lile la Stephen Aziz Ki.
Yes, ni goli zuri. Mwanasoka yote anasimama jukwani anampongeza mpigaji bila kumlaumu goalkeeper. Kwa sababu ukibaki unamlaumu goalkeeper, wako goalkeeper wengi wanateseka. Alishateseka goalkeeper wa nchi Aish Manula kwenye dabi ya Kariakoo. Vipi unamlaumu leo Razak? Yaani huwezi ukamlaumu. Ile ndio mipira anaofunga Aziz Ki. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu. Alafu mimi nashangaa wanaosema tumeshinda goli moja. Wao mara ya mwisho, yani ukiweza kunikumbusha lini wameshinda hapa Manungu, sikumbuki. Huenda hata hawajai kushinda. Maana ile 98 wamedraw. Walivyorudi hapa mwaka jana uwanja ulivyofunguliwa wamedraw bila bila. Kwa hiyo wasishangae sisi kushinda Manungu. Sisi ni mara ya pili tunashinda Manungu. Alifunga goli Fiston Mayele na Saido, mechi ikaisha 2-2. Leo kafunga Stephen Aziz, mechi imeisha 1. Kingine nataka kuwakumbusha, tunacheza kibingwa. Hatushindi 7 kutafuta pointi 3. Tunacheza mpira wa malengo. Tumeshinda goli moja, tumepata pointi 3. Diarra kaandikisha clean sheet yake ya 10, Yanga tumeandika pointi 50, tunaingia mwaka mpya na pointi 50 na magoli 27. Ni wastani mzuri wa kuelekea bingwa. Sikumbuki mara ya mwisho mtu ambaye anaingia mwaka mpya na pointi 50 akakosa ubingwa. Kwa hiyo naona bado tuko kwenye nafasi nzuri ya kushindania ubingwa. Turudi kwenye mjadala sasa ulioibuka.
Huo mjadala upi Lastborn?
Mjadala ulioibuka, Latifa. Watu wanamuongelea Saido as if Yanga tulimtreat vibaya. Yanga tukuwahi kumtreat Saido vibaya. Saido alikuwa ni mchezaji wetu na naamini mpaka leo wana Yanga tunampenda Saido. Lakini kuna muda tu inafika reshuffle kwenye timu inabidi itakiwe. Kwa kitendo alichokifanya Saido Mwanza, alikuwa na deserve kuondoka kwenye timu. Nadhani zile tetesi unazikumbuka, sipendi kuzikumbushia. Zinaweza kuleta picha mbaya kwa viongozi wa Yanga maana tulishaagana naye vizuri. Lakini hamna timu yoyote hapa Tanzania ambayo imtamani Saido. Saido ni mchezaji mzuri. Saido atawasaidia sana Simba.
Watu wanachojaribu kusema ni kwamba kutoka Yanga ameenda Geita kule, lakini amerudi Simba, mchezo wake wa kwanza anaondoka na hat-trick, kitu ambacho akiwa Yanga hakuwahi kukifanya.
Kwa kweli kwa Saido age is just a number. Yanga ile pale kuna wachezaji wana miaka 10 na 20, 20, 21, 22, 23. Lakini hawezi kuidrive team kama anavyoidrive Saido. Saido nakwambia atawasaidia Simba kwa sababu gani? Saido ana akili. Saido akifika kwenye box ana papara, ana pressure. Anakutana na nani tena Simba? Anakutana na Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Na hii itakuwa ni moja ya combination kubwa sana kwenye ligi yetu. Unajua inafika sehemu inabidi tuelezee tu ukweli. Saido mimi kumuona anacheza Simba naumia sana. Lakini sina jinsi kwa sababu ni tayari, lakini Saido alikuwa ni mchezaji wangu pendwa na bado nampenda na nitaendelea kumfuatilia hata kama yuko Simba. Kwa hiyo mimi namtakia kila laheri, aendelee kufunga magoli. Unajua akifunga magoli ndio exposure inakuwepo. Kwa hiyo mimi sijui Saido akifanya vibaya Simba ndio nitafurahi. Itakuwa ni uongo sababu Saido since anaingia Tanzania tetesi zinaanza, sijui Simba sijui Yanga. Saido mimi nimeangalia clip zake akiwa Ufaransa, alikuwa ni mchezaji wangu. Kwa hiyo namuombea inshallah aendelee kufunga, kama ni hat-trick kama ni nini aendelee kufunga sababu ni mchezaji mzuri. Na mchezaji mzuri akionyesha kiwango kizuri unasimama unampigia makofi. That's why unaona kuna watu wa Simba lakini wameprint jezi nyuma ya Aziz Ki. Kwa hiyo namtakia kila la heri kwenye safari yake aliyoianza jana akiwa Simba Sports, na namba alizoziandika kwenye mchezo wake wa kwanza ni good start.
Kuna wanasema wananchi wamepata ushindi sawa, lakini kama mnatoka hamko happy kwa sababu kuna kitu hakijafanyika leo, kutetema.
Itafika tu sehemu tutatetema. Alishakaa hapa mechi 4 tujatetema, alafu mtu ambaye anaongoza kwenye mbio alikuwa na magoli karibu 7 kipindi kile, Sabilo, Moses Phiri, hatukuwahi kushika. Unajua Mayele hafungi mechi 4, lakini mechi 3 zinazokuja anaweka magoli hata 7. Kwa hiyo hatujawahi kutetereka kiasi hicho, ila wanamkaba sana Mayele. Mayele leo mimi nimeona kuna movement alikuwa anafanya, mabeki wanamchezea ile nganga nganga, lakini Mayele anakuonyesha ni mchezaji gani, yuko bado strong, hatoki mchezoni mpaka dakika ya mwisho anapambana. Kwa hiyo kama leo hajafunga, atafunga siku nyingine, as long as ni classic player. Unajua class is permanent, lakini form inakuwaga temporary. That's why unaona mastrika wengine form zao ni wanakuja wanafunga 7, 8, wanaishia hapo, sijui 10, wanaumia. Lakini kwa Mayele haiwezi kuwa surprise kiasi hicho.
Kwa hiyo wananchi mmefurahi na msiingiliwe kwenye ushindi wenu wa goli 1.
Kwa nini tusifurahi? Sisi tunaweka namba. Kumbuka leo Diarra ameandika clean sheet ya 10 na ndo anakuwa kinara wa clean sheet kwenye ligi kuu ya NBC. Naongea wakati huo Fiston Kalala Mayele na goli 14 ambazo sasa hizi tukisema ligi imeisha anakuwa top scorer. Na kuja kwenye upande wa timu. Sasa hizi ligi ikiisha Yanga bingwa kwa sababu tuko juu kwenye msimamo tofauti ya point 6 na mtu anayetufuata. Kwa hiyo sisi tunacheza kibingwa. Hizo assist hamna tuzo ambayo utaiona ya assist mwisho wa ligi, lakini utaona top scorer anapewa tuzo.
Goalkeeper atapewa gloves au atapewa medali yake kwa kuongoza clean sheet. Kwa hiyo sisi tunacheza kibingwa. Hamna tuzo ya assist mwisho wa msimu. Kwa hiyo sisi tutaangalia bwana Mayele aliperform Yanga hivi na hivi, kawapa Yanga pointi ngapi? Mayele ataweza kawa MVP. Kwa hiyo hao watabaki na assist na magoli. Wamefunga magoli mengi, wana pointi ngapi? Kwa
Nataka tumalize na salamu zako za mwaka mpya kwenda kwa mtu yeyote yule, nakupa ofa leo. Watu watatu.
Salamu zangu mimi watu watatu nawapeleka. Ya kwanza kabisa napeleka kwa mzee wa Saluti. Mzee wa Saluti ni shabiki wa Simba, lakini ni jamaa fulani yani courageous. Yani nikisema courageous ni jamaa ambaye ana ule usimba wa kuwa binafsi, ni mwanasoka yani. Alianza kupenda soka then ndo akafuata kupenda nini? Kupenda timu. Kwa hiyo yule jamaa anakaa na mashabiki wa Yanga, anashauriana nao, hajawahi watukana mashabiki wa Yanga vibaya. Kwa hiyo ya kwanza naipeleka kwake. Ya pili naipeleka kwa Engineer Hersi Said. Mtu amekuletea Aziz Ki. Amekusajilia kikosi ambacho kimekupa unbeaten East Africa Mashariki haipo. Kwa hiyo mimi naipeleka kwa Engineer Hersi Said, ni kiongozi ambaye anaonyesha ana division of labor katika uongozi wake. Amesema hapa Ali kaa hapa, Abdulaziz kaa hapa, Eris amesema nani huyu hapa, Simon Patrick kaa hapa, Mfikirwa kaa hapa. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye hana umimi, amefanya division of labor ambayo inamletea makubwa kwenye timu yake ambayo yeye kama kiongozi mkubwa. Za tatu na za mwisho nazipeleka kwa Baraka Adson Mpenja, sauti ya radi,
Bahari ya Itete, usikose kumaliza hivyo.
fahari ya Utete. Baraka Mpenja bwana, mimi siku siji uwanjani, nikikaa kitangaza Mpenja na feel niko uwanjani. Mimi Mpenja kuna siku anatoka Taifa, sema bad luck sikufanikiwa kuchukua namba zake, lakini nimeita Baraka, Baraka, Baraka uko wapi? Sema kwa sababu tunajua ametoka kutangaza mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo, ni ngumu, yeye anakuwa ameshachoka kuanzia kwenye room ya matangazo, kwa watu wengi wamemchosha, yeye kama mwenyewe anahitaji kwenda kupumzika. Kwa yeye naipeleka kwa Mpenja popote alipo, na mu appreciate yeye na media yake nzima inaendelea kutupa support wana michezo, tunaifurahia, tunakuja viwanjani, tunaenjoy. Waone ametuletea mtoto peace kama wewe, tunaenjoy.
Asante.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.